Swala lingine ni kuwa katika kuafikia ujumuishaji wa kila mtu serikalini, makundi mbalimbali hujitokeza ili kutambuliwa na hata kuelezea uwepo wao na juhudi zao katika ujenzi wa taifa. Watu wa jinsia mbili ni mojawapo ya makundi hayo. Mwanahabari wetu Violet Auma alitangamana nao kuelezea kuwa serikali inafaa kuhamasisha jamii kuhusu jinsia hii ya tatu ambayo ilitambuliwa kwa mara ya kwanza katika sensa ya mwaka 2019. Makala maalum hapa.
Kwa Hanis Arunga, maisha yake alipozaliwa mtoto Huntha katika kijiji cha Ibushirika, Ikolomani, kaunti ya Kakamega haikuwa rahisi. Kama watoto wengi wa jinsia hii nchini, fumbo la iwapo alikuwa mtoto wa kiume au wa kike lilimwacha na mawazo chungu nzima.
Najua ni uchungu, na tena hiyo uchungu si kupenda kwetu, ni kupenda kwake Mwenyezi Mungu. Kunajua kuna ile part yenye inafikanga mahali inajifeel ya kukojoa na hii ingine inajifeel huwezi kujua tena hiyo. Sasa ndio
So like ina interchange.
Sasa zote zinatumika.
Hanis alizaliwa na wazazi wa jinsia zote mbili, ukipenda Huntha. Wazazi wake walikuwa na furaha walipogundua Devina Arunga ambaye ni mamake alikuwa mjamzito tena kwa mara ya 12, na kama mimba zake za awali alipanga kujifungua nyumbani.
Hiyo hiyo nasikia kusukuma na mimi saa nakunja mtoto yangu mara moja, naweka hapo, nachukua hiyo vitu nakata, naenda kutupa, nakuja nachota maji, naenda kuoga, mimi nakaa.
Devina ambaye sasa ana umri wa miaka 66 anajitambulisha kama mtu huntha. Kwake kila wakati kulikuwa na kitu kinachomtenganisha na wengine, na alijua maisha yake hayatakuwa bila changamoto za maumbile yake.
Mungu akiumba mtu si ni mtu wake. Ni sawa sawa vile alikuwa anataka aumbwe mapacha, akaumba huyu hivyo. Sasa haiwezi ukamtupa ati yeye ako hivi.
Devina alikuwa mtoto wa tano na huntha pekee katika familia ya watu 12. Alipata jiko baada ya kuacha shule, lakini ndoa hii kama ndoto zake za masomo haikudumu. Hali yake ikichangia kutengana na mmewe, kwani wingu hilo lilikuwa limetanda juu ya ndoa yake kila wakati.
Nilipatanga vijana kutongozana, mimi mwenyewe naogopa atanichungulia aje. Sasa ndio nilipata mmoja, nilizaa naye mtoto. Hivyo hivyo ndio alinifukuza.
Mwaka 1974 Devina aliolewa na mtu mwingine ambaye pia alikuwa ni huntha, na kwa hivyo alielewa changamoto za kipekee za uhusiano ambazo wote walikuwa wanakabiliana nazo, na kwa pamoja walijaliwa watoto 12. Hanis ndiye kitinda mimba katika familia hii.
Sasa nikamweleza yangu na yeye akanieleza, akaniambia sisi tukae maisha ya bwana na bibi.
Kwa mama Devina, kulea mtoto wa jinsia hii nchini Kenya ni kazi ngumu, kwani imenasibishwa na ushirikina na kukabiliwa na dhana potofu.
Mtu mwenye alinipatia mtoto ni Mungu, kwa maana Mungu anaumbanga viumbe vyake. Kazi tu ni msichana, kazi motoni, kupika, kila kitu tu, lakini maneno yake nashinda tu watu, lakini mimi mwenyewe ni maneno yangu. Kwa maana hata siwezi ukatangazia watu niko hivi niko hivi, hapana.
Wazazi wengi walio na watoto huntha wanakabiliwa na unyanyapaa na huwaficha ili kuepuka ukatili wa jamii, na wakati mwingine hushikwa na kigugumizi katika kuwatambulisha kwa umma au hata kuwapa majina watoto wao.
Maana sauti yake ni ya msichana. Mimi namwambianga si upende wewe uongee ya kijana, hapana.
Hanis ambaye sasa ana umri wa miaka 21 alilelewa kama mwanamke. Alijihusisha na wasichana na alifanya kazi kama msichana wa kawaida nyumbani.
Nilikuwa navaa nguo full dress, ai sijioni.
Navaa longi, ai, sijioni. Sasa mi nilikuwa tu.
Anasema alipokuwa katika gredi ya 4 ndipo matatizo yalianza kumwandama. Swala la kuwa yeye ni tofauti na wengine likawa bayana. Haikujulikana ikiwa alikuwa mwanamume au mwanamke.
Azini zote mi huona zinatumika upande wa kukojoa nini, hiyo tu. Azini sasa venye nilienda kwa hiyo part yenye nilitaka kujisaidia ikakuja ya huku. Sasa ikabidi lazima mtu utoe nguo yote ukojoe ndio ukojoe vizuri. Azini sasa ikakuwa tu hivyo, nikakasirika, hata vitabu niliacha shuleni.
Kwa sababu ya unyanyapaa na hofu ya hali yake kujulikana na wengine, alikuwa anabadilisha shule mara kwa mara.
Sasa unajua nilikuwa naenda tu shule morning, since morning mpaka tu venye nitakuja lunch, hata nisipokuja lunch hakuna kwenda kujisaidia mpaka venye nitarudi kwa nyumba. Hapa hapa tu.
Upweke ukamzingira na wakati mmoja hata fikra za kujitoa uhai zikaanza kumtawala.
Kutoka toka tu hapa sana si rahisi. Manake kuna watu huku kwenye barabara, ukitembea wakuangalia, ukitembea wakuangalia. Manake hata kupita pita huku sitaki.
Maisha ya kusikitisha ya Hanis ni kawaida kwa asilimia kubwa ya huntha nchini. Tatizo la kutojua jinsia yao mahususi linawaumiza sana, kwani jamii inaonekana kuwabagua. Katika eneo bunge la Hamisi, kaunti ya Vihiga, tunakutana na mama mwenye umri wa miaka 48 akiwa na uchungu.
Maisha kwangu katika hii area ni magumu zaidi. Sichukuliwi kama binadamu wa kawaida. Kijamii walichukulia kama ni culture, nimefanya kosa, wamenilaani.
Hapa mtoto wa jinsia mbili hana nafasi ya kuishi maisha ya kawaida na ya kuridhisha.
Hata wenye nasoma nao wakaanza kunitusi wakisema angalau wanafanana. Alafu nikafikiria, nikaenda kwa class nikaanza kufikiria, nikasema afadhali ningekufa kuliko kuletwa kwa dunia, sababu hakuna kucheza na yeye, nacheza peke yangu. Nikienda shuleni kuna vijana tu huko wanaanza tu kunitusitusi. Nashangaanga kwa nini waliniumba tu hivi.
Na mamake analia asijue mustakabali wa maisha ya mwanawe.
Na kwa sababu najua venye nachukuliwa kwa familia, imenifanya nifanye nini? Nijifiche na nifiche mtoto. Ukimwangalia unaona ni msichana, ukimwangalia unaona tena anakaa kijana. Sasa unashindwa amesimamia wapi?
Mtoto wake mwenye umri wa miaka 12 ambaye ni mwanafunzi wa gredi ya 6 katika shule moja ya msingi eneo hili anakabiliwa na unyanyapaa na ametengwa na jamii.
Saa hii nakaa peke yangu sababu kuna mwalimu alinitoa nisikaange na wengine.
Kwa nini?
Sijui.
Kwa dawati? Kwa dawati unakaa dawati moja yote unakaa peke yako? Akilengwa-lengwa na machozi, Lina ambalo sio jina lake halisi ananisimulia matatizo yake shuleni.
Saa zingine unacheza mpira na vijana lakini nasahau tu, alafu naenda kucheza mpira na vijana, alafu wasichana wanaanza kucheka, alafu nasikia vibaya, naenda class kukaa huko.
Tulimtembelea shuleni kwake kuzungumza na mwalimu mkuu na kutaka kuthibitisha madai yake. Tulitaka pia kujua ikiwa mfumo wa elimu unaelewa mahitaji ya kipekee ya wanafunzi huntha na ikiwa kuna sera zozote zinazoongoza walimu kuhusu hali hii. Kwa mfano, je, mfumo wa elimu unatambua jinsia hii ya tatu au wanafunzi ni rasmi wa kiume au wa kike? Mwalimu mkuu katika shule hiyo pamoja na afisa mkuu wa elimu katika kaunti ya Vihiga walikataa kuzungumza nasi wakisema ni mwongozo kutoka Wizara ya Elimu. Ni bayana kwamba wanafunzi wengi wa jinsia mbili wanakabiliwa na unyanyapaa shuleni. Inaonekana hakuna sera rasmi juu ya jinsia hii ya tatu iliyopuuzwa, isiyokubalika na iliyonyanyapaliwa.
Watoto kama mimi wasiogope na wasikatae kwenda shule kama vile nilisikia wengine wanakataa kwenda shule.
Ni hali inayoweka wengi kama Hanis na Lina katika njia panda. Wanakaa wapi kwa mfano? Wanapaswa kuvaa sare gani ya shule? Rinda au kaptula na shati? Je, wanapaswa kutumia vyoo vipi? Vilivyowekwa alama ya wavulana au vilivyowekwa alama wasichana?
David ambaye hatumtaji jina lake halisi anaishi Butere. Yeye pia ni huntha.
My grandmother aliniambia kulikuwa na mtu wa aina hiyo, ndugu ya babu alikuwa na hiyo shida.
Anasema unyanyapaa umekithiri shuleni na kumlazimu kuacha shule. Aliacha masomo yake mwaka 2007 akiwa katika darasa la 5 wakati huo.
Singeenda hata kwa choo nitulie, hata niingie kwa choo, lazima utashtukia mtu anakubishia mlango. Mtu anakuambia anataka kuoa kupeleke kwao, uende ukuwe bibi yake.
Wakazi hapa wanachukulia huntha ni laana katika jamii.
My dad alisema kwamba mimi si mtoto wake. Mchungaji ambaye nilikuwa naye kuanzia hapo nyuma akaniambia kwamba sifai kuwa mshirika wake.
Jamii nyingi nchini zinaamini kuzaa watoto kama hao ni mwiko. Ushahidi wa kisayansi unaonyesha kuwa mtu huntha huzaliwa kutokana na tofauti za kromosomu, homoni au sehemu za siri ambazo zinatofautiana na matarajio ya kijamii ya jinsi mili ya kiume au ya kike inapaswa kuwa. Hata serikali inapojizatiti kuhamasisha jamii kuhusu swala hili tata, watu wengi wanaamini kuwa kuna jinsia mbili tu, ya kiume na ya kike, na kuwa kitu kingine chochote sio kawaida na hakikubaliki. Sio rahisi kwa wazazi wengi walio na watoto huntha nchini kuzungumza kuhusu hali ya watoto wao. Elizabeth ambaye pia hatutataja jina lake halisi anatoka eneo la Hamisi katika kaunti ya Vihiga.
Sasa wakati nilikuwa nimepata mimba, nilikuwa tu nakaa tu kama mama tu, sikukuwako na shida yoyote. Wakati ilifika masiku ya kuzaa, nikizaa ndio nakuta mtoto ako tofauti.
Alibarikiwa na watoto 9, watatu kati yao ni huntha.
Tofauti, hana matiti. Matiti hakuna. Na tena kwa mwili tena anatoka manyoya ni nyingi hata kwa miguu. Kuna mama mwingine alikuja akasema, tumeona huyu mtoto yako sio mtoto. Ungoje kama bwana yako ametoka amekupelekea maji kwa bafu, ukuje ukanyaga afanye nini? Akufe wazike. Huyu hata kaa mbele ya watu kama mtu.
Wametengwa na jamii, hakuna mtu anayeingia katika boma lao, kwani wakazi wanaamini kuwa familia hiyo imelaaniwa.
Sina neighbor wowote, chini mpaka huku mpaka huku. Nimekaa kama mtu mwenye ako na mkoma. Sasa nakaa nikijiuliza kwa uchungu, niko Kenya gani? Serikali haiwezi hudumia watu kama sisi. Hiyo ni changamoto yenye napitia ndani wa roho yangu.
Wanasema walifukuzwa kanisani, mahali pa pekee walikuwa wanapata faraja.
Tunakaa tukifikiria tutaenda kanisa gani.
Watoto wake wawili huntha walilazimika kuondoka nyumbani na kwenda mjini kwa sababu ya ubaguzi na unyanyapaa nyumbani.
Unaenda ukirudisha shingo nyuma ndio unaona wanaanza kusema, unaona huyu ameumbwa hivi, ameumbwa hivi.
Katika jamii ambayo watu kama hao wanachukuliwa kama laana, wanawake wanaogopa kujifungua hospitalini.
Changamoto ingine ni kwamba wamama wanazalia nyumbani sana. Tuko na expected pregnancies 63,000 expected pregnancies, wamama ambao wanafaa kupata mimba na wanafaa kuzalia kwa hospitali. Lakini kwa hao hata kama tumejaribu tumeongeza, tumefika 72%, hawa 28% wanazalia wapi? 28% inamaanisha wanazalia nyumbani. Na hao ndio wanachangia vifo vya wamama wajawazito na wamama ambao wanafariki wakati wanajifungua.
Wakati wanatoa mtoto nguo, wanaanza kumkagua. Watoto wenye wako kwa training walikuwa wanajifunzia kwa huyo mtoto. Wengine wanafinya finya, angalia iko hapa, iko hapa. Sasa wakati wa kutoka kwa hiyo ward, mtoto anafika nyumbani kama amechoka. Hata akigonjeka bila huyu aligonjeka. Nilijisikia uchungu, nikajihoji ndani, nikabebaje huyu msichana mkubwa, napeleka hospitali. Ukipeleka wanaanza kumkagua, wanamuulizia kila jambo yenye haifai kumuuliza mbele ya watu. Na hiyo room inakuwa na kila mtu.
Lakini mimi nimechukulia watoto Wangu tu kama watoto wa kawaida. Ndio nimemwambia mama vizuri, kama kashamba ni kadogo, tukae tu na hao wale watapata kibarua, wale hawatapata kitu, tukae tu na watoto wetu. Uchungu. Sikia uchungu. Wacha tu.
Devina na Elizabeth wanasema wamejifungulia watoto wao wote nyumbani na huwapeleka watoto hospitalini kwa chanjo baada ya kuthibitisha jinsia zao.
Wanatuchukulia kama yani hatufai hata kuishi, yani sisi si watu.
Nchini Kenya, baadhi ya wazazi huhakikisha watoto wao ambao ni huntha wanafanyiwa upasuaji ili kuepuka kejeli.
Majina mimi naitwa Fanis Kadeiza kutoka Vihiga County, Hamisi Sub County. Mimi ni mwana Mwanza, niko na miaka 35. Nilizaliwa kijana ama boy, but right now mimi ni msichana na ninakubali ile hali yangu yenye niko nayo.
Alifurahia utoto wake akiwa mvulana na alijulikana na wenzake kama Elvis Agiza.
Wakati nilipojiangalia niliona dalili za wasichana kama vile matiti imeanza kukua kwa kifua yangu, na nikaanza kujitambua ya kwamba maybe I'm a girl.
Kuhakikisha mtoto wao anakubalika katika jamii, wazazi wake walimpeleka kufanyiwa upasuaji.
Watoto nilikuwa natembea nao wakanikataa, nikabaki lonely.
Kwa bahati nzuri, mabadiliko ya mwili wake wakati wa kubalehe ilikuwa sawa na jinsia ambayo wazazi wake walimchagulia.
Sasa imekuwa ni hali yangu, sija change sasa tu a boy, but kama wangetoa ya girl hapa ndo sasa ingekuwa shida because ningechange to a girl.
Ila wakati mwingine anasema yeye huhisi kama mwanamume.
Sijawahi ona monthly period tangu nizaliwe, na sijui kama nitawahi ona ama itakuwa hivyo. So sijui kama nitawahi barikiwa na mtoto ama sitawahi.
Kulingana na Daktari Mike Ekisa, upasuaji huu mara nyingi huwa ni wa kudumu, huku akiwataka wazazi kutofanya maamuzi hayo kwa wana wao wakiwa na umri mdogo.
Gender is good owned by the owner of the gender as well as sex. So if you're privileged to have a child who has both genitalia internal for man and woman, probably it is wise to let the child reach a time of disclosure, self-decision, probably around adolescent life, young adulthood, and do such procedures for someone who has reached decision-making age. And by that time, probably other hormonal manifestations will have been seen. The risk that parents face is you decide for this child at age 1, 2, 3, and you think in your wisdom you want it done before this person knows, and then later, you don't own the body. The hormonal manifestations disapprove you, and you find now the child is manifesting a morphology, a body that is for the sex you try to abolish.
Anasema upasuaji huo unaweza kusababisha shida kubwa ikiwa ni pamoja na ugumba, maumivu na mateso ya kisaikolojia maishani. Kulingana na Phyllis Lumidi, mwanaharakati wa haki za binadamu, upasuaji huu ni ukiukaji wa haki za binadamu.
Huyu mtoto mwenyewe akuwe na hiyo consent ya kuamua anataka kuwa sehemu ipi.
Waliniambia hiyo operation huwezi fanyia Kenya, inafaa waipeleke India, na ilikuwa nyuma kabisa kama angali mdogo, na itagharimu 1.5 milioni. Ikaonekana hakuna pesa, mbele na nyuma hakuna. Na huyu wa referral nilikuwa napeleka napeleka napeleka, ikaonekana wanataka tena milioni 1, sina. Nikauza mang'ombe nilikuwa nayo, nikakatakata kwa shamba nikauza, mwishowe nikatoka draw.
Wengine kama Jane Anyoso kutoka kijiji cha Ebuhuliti, eneo bunge la Emuhaya, huenda wasijue hali yao hadi watakapobalehe.
Sasa andianga ananiambianga, kwani unaacha hizo vitu zinakuwa kubwa?
Naenda kuchukua Gillette na
Hii imewafanya wazazi na watu huntha kutumia dawa za kupunguza homoni za jinsia moja wanazosema ni ghali mno.
After a week I should have 2500, whereby mimi kama mzazi ilifika mahali nikaona siwezi. Nilifanya for almost one year na nikawacha.
Nilikuwa naonanga dalili zake akifika mahali kama kuseme bwana anatamani kuwa na mwanaume, macho inakuwa red, anashikwa na ugonjwa, anagonjeka kabisa, analala mpaka hizo hormones wakati zitashuka ndio atarudi normal. Sasa naanza nanunua na mdunga.
Let us avoid over the counter, because you may actually destroy things more. Let's go for an approach where you have targeted hormonal therapy after being measured what you lack, what you need, and I insist, being offered a chance for counseling support to actually choose from an informed platform which outcome you prefer.
Maisha ya kutoka utotoni hadi utu uzima kwa watu huntha yana changamoto zake. Wanapokuwa watu wazima na wanataka kuingia katika mahusiano ya ngono au ndoa, hawana uhakika wa jinsia ya kujitambua nayo. Watakuwa ndio wa kutongoza au kutongozwa, wa kuoa au kuolewa, wa kiume au wa kike.
Sasa nilikuwa nikipata mtu anasema siwezi kuchukua kama uko na ndevu.
Alikuwa unde, lakini mi sikuwa nimejielewa. Kwanza kwenda kulala na shangaa, mi nimekuja yeye ama yeye amekuja mimi? Nikatoroka pale ndani.
Katika hali ambapo viungo vya kiume na vya kike vinafanya kazi kama ilivyo kwa Hanis, ni aina gani ya jinsia wanayochukua?
Simuonangi akitongoza wasichana, hapana, lakini anatembea tu na warembo. Ndio mimi namwambianga si uowe, si uoweko, utakaa tu hivi.
Kwa Hanis, ingawa maumbile yake ni mwanaume, alipata ujauzito na kuzaa mtoto wa kike.
Jaliwa kupata mtoto mmoja msichana tu, lakini yako tu tena sawa huko.
Ulizaa kawaida ama ulifanya operation?
Kuzaa tu. Yeah.
Ulibeba tu mimba ukabeba?
Kawaida tu.
It's most likely one of the people who had an chromosomal environment that favored during embryology formation of both sets of genitalia. And in that case, once you have a womb, you can become pregnant and deliver.
Mtoto huyu sasa ana umri wa miaka 4. Kulingana na wanaharakati wa haki za binadamu, watu hawa wanakabiliwa na changamoto nyingi katika kupata huduma za afya.
Hospitali labda huyu mhudumu hajawahi ona mtu mwanahuntha. Sasa utapata anaitana madaktari wote, kujeni muone haya maajabu. So huyu mama ama huyu kijana hatapata huduma katika hii hospitali kwa sababu ameogopa. Na akitoka nje, badala ya mtu amuite jina yake kama ni Jen, ataanza kumuita mtu wa vitu mbili ama mtu mwenye hana.
So daktari badala anishughulikia alinijibu ya kwamba sisi hatushughulikiangi watu wenye wako na sehemu mbili katika maisha yao. Nikatoka hapo kama nimeboeka.
Kwao kupata huduma za uzazi kumeonekana kuwa ngumu, mfano huduma za uzazi wa mpango.
Already ako na hiyo stigma, lakini akipata mahali anaweza ongelea hii maneno, utapata wamejitokeza kwa wingi.
Hakuna haja niharibu hiki nitatengeneza hiki, hakuna.
Lakini condoms unatumia?
Condom huwezi tumia katika ya hali ya watu kama hao. Hakuna kutumia hiyo kitu. Utafai vipi? Waifaa vipi? Hiyo ndio uchungu wa kwanza. Wa pili tena hizi zingine tena ndio uchungu wa pili.
Ni njia zipi za kupanga uzazi na ni jinsia gani wanapaswa kuchukua, kwani wana viungo viwili katika mwili mmoja?
Hamna venye unaweza panga uzazi juu huwezi jua wewe ndio utapeana mimba ama wewe ndio utapata mimba. Waweza enda hospitali wataka wanasema unasema unataka kupanga uzazi. Unaenda unadungwa ile, wanashangaa. Sasa ni mdunge ya kiume ama ni mdunge ya kike?
And in that case, for a person with a womb and ovary, if you're looking for family planning, the basic is barrier method, not hormonal. Of course, for such persons, as I've said, you want to avoid hormones unless you're sure what they are going to do. So the best will be barrier method. Start with the condom.
Inakadiriwa kuwa kati ya asilimia 1.7 na asilimia 3 ya idadi ya watu ulimwenguni ni huntha. Kenya ilikuwa nchi ya kwanza barani Afrika kuwatambua watu wa jinsia hii katika sensa yake ya mwaka 2019, ambayo ilionyesha kwamba Kenya ina watu huntha 1524, huku Nairobi ikiwa na idadi kubwa ya watu 245, ikifuatwa na Kiambu 135 na Nakuru 95. Walakini Tume ya Kitaifa ya Haki za Binadamu inakadiria kuwa kuna watu huntha milioni 1.4 nchini na hawajitokezi wazi wakiogopa kutengwa na jamii. Wanaamini kuwa sensa hiyo inaashiria mwanzo mpya wa kumaliza dhulma, ubaguzi na unyanyapaa dhidi ya kundi hili katika jamii, mahala pa kazi na kwa wale wanaotoa huduma mbalimbali.
Nakaanga na ikifikiria sasa nitaanzia wapi birth certificate, kitambulisho nitaanzia wapi, na hiyo ndio itakuwa wazi kwa community. Sasa nimehold tu, nimeshikilia.
Kuna mzazi mmoja mahali alikuwa amezaa mtoto kama huyo, familia yake penye ameoleka kwa bwana waliua huyo mtoto kwa sababu walisema hiyo ni laana. Huyo mtoto ni wa laana kwa familia, ni mtoto mwenye analeta bahati mbaya kwa familia.
The fact that we recognized intersex in 2019 doesn't mean it's a legal instrument. It's a census report. So that discussion needs to continue, that we need to have a national dialogue involving the legal making processes. There's a lot of awareness among our service providers across especially health, law enforcement and judiciary and education to the reality of variant sex types from the conventional ones. That's the most we can do for now.
Baada ya sensa, sasa wanaitaka serikali iweke mikakati itakayohakikisha haki zao zinalindwa.
Kama ni boarding, hatujui ataenda shule gani, kwa sababu principal ataona kama ni mwanamke will be a threat to the men, kama ni mwanaume will be a threat to the ladies. Sasa unapata mara mingi hawezi jiendeleza na masomo yao.
Nilienda mahali kuchukua ID, mahali tunaanzia. Hasa walikuwa wananiangalia, wanasema hii jina ni yako na hii tena. Wenye waliniambia tuende ukuje kesho, saa imeisha, sijarudi hadi wa leo.
Mtu atahitaji kuwa na affidavit na ile process alipita, kama sasa alikuwa akiitwa fulani na akapita process hiyo, akituletea hizo stakabadhi na hiyo court affidavit, tunakubali kubadilisha.
Baada ya sensa ya mwaka 2019, sasa wanahuntha nchini wanaitaka serikali kuweka sera na vile vile sheria zitakazowalinda na kuwahudumia maslahi yao.
Kama hakuna semina, hakuna mahali tunaenda. Semina inatupatia nguvu ya kukaa na watoto wetu.
Wahamasishe shule, hata waelezee walimu watoto kama hao wanapokuwa shuleni waweze kuwalinda na wanafunzi, waweze kueleza wanafunzi jinsi ya kuketi nao.
And be that doctor that you want to be. Everything is possible. Nasikia? Don't cry.
Violet Auma, TV47, Kakamega.